Naam, ndugu zangu, karibu sana kwenye Black and White, na leo ni ya kipekee kabisa, inatokea hapa Zanzibar kwenye makazi ya mwanafamilia wa Mzee Abeid Karume. Nitakwambia kidogo baadaye jina lake ni nani, lakini kimsingi huyu amewahi kutaka urais wa Zanzibar mwaka 2020, lakini pia amehudumu balozi wa Tanzania kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani pamoja na Italia. Amewahi kuwa waziri wa miundombinu kisha akapata nafasi ya waziri wa michezo, lakini kabla ya hapo alihudumu kwenye nafasi nyinginezo ikiwemo unaibu waziri na amekuwa kwenye ofisi ya wizara ya mambo ya nje na kadhalika. Si mwingine bali ni Balozi Ali Abeid Karume ambaye hivi karibuni siasa za Zanzibar zimekuwa zikimwandika sana kwa namna anavyozungumza mambo, hususan mvutano kati yake na Chama cha Mapinduzi ambacho mwaka 2020 alionyesha nia ya kutaka urais wa Zanzibar, lakini chama hakikuidhinisha jina lake na badala yake Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ndiye aliidhinishwa na chama hicho na ndio yupo madarakani mpaka sasa. Kwanza tunakushukuru sana kwa kutualika na kutukubalia kuja hapa kwenye makazi yako.
Na mimi nashukuru sana kunifikiria kwamba na mimi naweza nikatoa mchango wangu. Karibuni sana.
Asante sana. Maisha yako vipi hapa Zanzibar kwa ufupi?
Maisha yako mazuri bwana, maisha yako mazuri kama mnavyoniona, nimestarehe na Wazanzibari wengi wamestarehe sana na wengi wamejiandaa kusherehekea sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hivyo hali yetu nzuri sana bwana.
Sawa sawa.
Katika kila nchi au katika kila jumuiya kutakuwa na wengine kidogo hali zao zitakuwa si nzuri. Hao tunaombea Mungu. Kwa mfano wale ambao sasa hivi ni majeruhi au wagonjwa hospitalini, Mungu awape uwezo wa kuweza angalau wainue kichwa waangalie kwenye TV mambo yanavyokwenda. Lakini kiufupi tuko vizuri.
Sawa sawa. Mnamo mwaka jana kulikuwa na joto la kisiasa hapa Zanzibar, hususan mwezi wa 5, wa 6, wa 7 hapo, na kukatolewa taarifa kwamba umevuliwa wanachama wa CCM. Hali yako ya kisiasa sasa hivi ni vipi? Wewe ni mwana CCM ama ni mwanasiasa usiye na chama?
Hapana, mambo haya kila mtu ana muono wake. Mimi mwenyewe naamini kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wale waasisi. Maanake mimi nilikuwa mwanachama wa Afro Shirazi Party bwana, alafu na wenzangu kule walikuwa wanachama watano, tukakubaliana kwamba tunaunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Na niliwahi kumuuliza Mwalimu Nyerere, kwa nini mkachagua jina Chama cha Mapinduzi? Sasa tulipendelea neno la Zanzibar, la Mapinduzi ya Zanzibar. Tukasema tuunde chama ambayo tunafanya mambo yetu, utekelezaji wa mambo yetu kimapinduzi, mapinduzi. Kwa mimi nikakipenda sana na sera zake zilikuwa za kimapinduzi, mapinduzi. Mapinduzi maana mapinduzi ni kuleta mageuzi, mageuzi mema ya kutuletea, tunaita the process of development is a process of change, change for the better.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maendeleo maana yake lazima mlete mabadiliko, lakini yawe mabadiliko mema. Kwa hivyo mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninavyojichukulia mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini kama kuna mtu mwingine huko anapendelea kusema kwa mimi si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ana hiari yake. Maana nilipata kumsikia Muislamu mmoja mwenzangu aliniuliza, Sheikh Ali, wewe ni Muislamu? Kama tena sana, kwa sababu mimi shahada yangu ni ya Uislamu bwana. Nimetoa shahada mimi. Ashhadu anna lillahi wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ile ndo muhimu, ndio nguzo ya kwanza. Alibakia hayo yote na kwenda kuhiji mpaka una uwezo. Sasa mimi nichukulia ni Muislamu. Sasa kuna wengine wanasema sema, balozi Muislamu gani unapiga piga sharubati? Naambia hapana, hii ni itikadi tu na hii makruh. Hii haimfanyi mtu asiwe Muislamu. Kwa mimi mpaka leo najichukulia kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hiyo barua nilopokea haikuniambia nirejeshe kadi. Hilo la kwanza. Walipotoa taarifa walisema tunataka turejeshe kadi yetu tena nambari kadha kadha kadha. Lakini barua haihitaji kadi kabisa.
Kwa hiyo barua haikukwambia urudishe kadi?
Haikuniambia nirejeshe kadi. Kwa hiyo mimi sikurejesha. Kadi yangu nayo na nimeilipia. Mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe unaamini ni mwanachama hai kwa sababu tu una kadi ya Chama cha Mapinduzi?
Kabisa.
Lakini kwenye kwa maana ya viongozi wa chama hawakutambui Karume.
Ikiwa wao hawanitambui basi litakuwa tatizo la kwao, lakini mimi mwenyewe najitambua kwamba wanachama, kwa mfano ingekuwa mimi ni mwanachama wa Young Africans Sports Club, zamani nilikuwa mwanachama wa Young African Sports Club, nilikuwa nakwenda kadi yangu tu, nikienda pale Jangwani pale naonesha kadi tu, Karume karibu. Unaona? Sasa wale wangetaka kunifukuza, wangeniambia rejesha kadi yetu, lakini mimi kadi ninayo,
Sasa na ingetokea wakaandika kwamba urejeshe kadi, ungerejesha kadi?
nisingerejesha.
Kwa nini?
Nisingerejesha kwa sababu ule utaratibu uliofuatwa wa kusema ninafukuzwa kwenye chama haukufuatwa utaratibu mzuri. Wenzangu wengi wakishafukuzwa, lakini wote walipewa fursa ya kwenda kujieleza. Hata maitwa kwenda kuambia wewe umetamka neno ABCD, ulikuwa na nia gani? Unajieleza bwana. Kuna watu wamekwenda, kuna mtu mkubwa sana katika chama chetu, katika historia ametusaidia sana, aliwahi kutamka kwamba hii CCM gani bwana, imepoteza kabisa mwelekeo, hajui tena kwenda wapi. Lakini aliitwa kwa heshima na taadhima, kenda huko akaenda akazungumza huko, akamalizana vipi bwana wewe, omba radhi yaishe.
Sasa barua inasema wewe umefukuzwa wanachama kwa sababu zipi haswa za msingi?
Sikupewa sababu yote ya msingi, nimeambiwa tu kwa mujibu wa kifungu kadha, kifungu kadha cha katiba ya chama, kifungu kadha, kifungu kadha cha katiba ya chama, kifungu kadha, kifungu kadha cha katiba ya chama. Mimi nilikwenda kwa kuchukua katiba ya chama nikafungua, nikaona kwamba sababu kubwa hiyo ni kwamba nimetamka maneno ambayo yamedhalilisha chama na viongozi wake. Nikaendelea kusoma, nasema umefanya vitendo ambavyo vimekwenda kuashiria kwamba Chama cha Mapinduzi kitashindwa kwenye uchaguzi. Yote mawili nilisoma nikaona hayakuelekea, kwa sababu hakuna mtu ninomjua mimi hapa Tanzania hii ninayojua mimi na chama cha CCM ninachokijua mimi anaweza kutoa matamshi hapa akadhalilisha Chama cha Mapinduzi. Wewe Chama cha Mapinduzi unakijua wewe na nakijua mimi kinadhalilika kwa maneno ya mtu tu?
No,
Hapana. Nikaona hakuna mwelekeo.
sasa lakini pengine Karume, kwa sababu ya nafasi ulizowahi kuhudumu pamoja na ukomredi wako ndani ya chama, maneno uliyotoa yanatia shaka, na wewe una ushawishi, uliutaka urais wa Zanzibar. Kwa hivyo una watu wako, una wafuasi wako hapo nyuma, kauli zako zinaweza zikawa zina nguvu.
Hilo nalielewa wazi kwamba kauli zangu nyingi zina nguvu, lakini hayo niliyotamka sikutamka kitu kipya, kwani wale hawajapata kuyasikia. Hayo niliyotamka mimi yalitamkwa na mtu mjumbe wa halmashauri kuu marehemu Ngasongwa, kuulizwa hakuulizwa. Sasa kwani kaulizwa mimi?
Sasa lakini umenukuliwa pia wakati fulani ukisema kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna demokrasia. Ni kweli
Nimenukuliwa kusema hivyo kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna demokrasia ya ndani, na nimetoa mifano kwamba tunapokwenda kusema tunatafuta mbunge, kabla watu hawajaenda kuchukua fomu zao, unaona, ikijulikana tu kwamba fulani anakwenda kuchukua nafasi, anataka kugombea ubunge, basi kama hatakiwi kwenye chama, kama kuna kiongozi mmoja tu hamtaki au ubunge ule anautaka mtu mwingine, basi yuko tayari kuifunga safari ende akaone viongozi pale. Kwanza anaanza na mwenyekiti wa jimbo, alafu anakwenda kuwaona wale wahusika, anaambia huyu msimpe kura, huyu alikuwa kafu zamani.
inafanyika hivyo ndani ya CCM?
Inafanyika, ndio inafanyika, unao wa kutosha.
Unaweza kutoa ushahidi ukiambia uelezee.
Na ndio maana sina haja kutaja majina.
Mfano nani pengine imemtokea hivyo?
Hiyo nilitegemea kwamba kama kuna mtu kaumia roho kwa niliyosema, anipeleke kotini. Hayo unazungumzia tutakutana huko huko kotini. Maana mambo haya, kama kweli wewe unafikiri mtu kakuzungumza kitu kakudhalilisha, unashindwa kumshtaki, mshtaki. Lakini katika masuala ya kudhalilisha, na haya najua kwa sababu ndio niliyosomea chuo kikuu, kuna kitu kinaitwa libel. Kama huyu kazungumza maneno, huyu kanidhalilisha mimi, lakini sasa jaji kule anataka kujua wewe na wanasheria wako ndio mna kitu kinaitwa onus probandi, ni maneno Kilatini ya kusema kwamba jukumu la kuhakikisha kwamba wewe umedhalilishwa liko kwako wewe mwenye kushtaki. Sasa sio rahisi, lakini wako watu wanaweza wakatoa ushahidi kwamba umedhalilishwa kwa sababu ulitamka maneno wewe Kwamba huyu anakwenda kugombea ubunge, msimpe ubunge huyu, huyu kwanza hana maana yote huyu, elimu hana, unazungumza mambo unampaka mavi, samahani sana kwa lugha hiyo. Unafahamu? Alafu anakwenda kule unampaka kinyesi.
Ukimaanisha kumpaka kinyesi.
Alafu kweli anakwenda kule kugombea ule ubunge, alafu anashindwa. Alafu anawauliza waliopiga kura, ilikuwaje mimi nikashindwa? Sasa wewe si fulani alisema. Unafahamu? Hapo utaprove kwamba kweli
Sasa kwa tafsiri au maneno hayo unataka kutuambia kutopata nafasi ya kugombea urais mwaka 2020 pengine kuto kuwepo kwa demokrasia ndani ya CCM ndio iliyokupelekea kutopata nafasi hiyo?
ni kweli kabisa.
Kwa namna gani?
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati maalum hakupendelea mimi niwe rais wa nchi hii, kwa sababu yeye alipogombea urais mwaka 2010, na mimi pia niligombea urais, katika wagombea wengine pamoja na mimi tuligundua kwamba yeye alipokuwa anagombea 2010 alikuwa hakutimiza zile sifa zote zinazotakiwa za Chama cha Mapinduzi. Pia hakutimiza baadhi ya sifa za katiba ya nchi. Na sisi tukaenda tukawaambia viongozi wakuu. Viongozi wakuu, kuna mmoja akatamka akasema, bwana, madam huyu ndio mgombea wetu tutamweka tu. Lakini mimi nilikuwa outspoken. Mimi tabia yangu, mimi kama alivyosema Mheshimiwa Polepole, mimi ni mtu straightforward, nimenyooka. Nikiwa na mawazo yangu nitakwambia mawazo yangu ndo haya. Na nilifika kutamka kwamba jamani, msije mkatuletea matatizo kwenye uchaguzi. Katiba inasema wazi kwamba huyo anagombea urais wa Zanzibar lazima awe ameishi hapa Zanzibar na sio chini ya miaka 3. Katiba ipo inasema hivyo. Alafu yeye kwa bahati mbaya alikuwa hata kuandikisha kura hakuandikisha.
Unamzungumzia nani?
Na mzinga sitaki kutaja majina ya mtu. Kama utajaza mwenyewe utajaza mwenyewe, lakini nikishakwambia kwamba ni uchaguzi wa 2010, sasa si utajaza mwenyewe. Sasa tulipopeleka mgombea wetu, bahati nzuri tumeshinda. Lakini baada ya kushinda, mimi sikuchaguliwa nafasi ya aina yoyote hapa Zanzibar. Haya aina yoyote, hata utarishi Ikulu sijapewa kazi hiyo. Nasikia? Nikaulizia. Maana mimi najulikana. Nilipoulizia nikasema hapana, yule mheshimiwa alikasirika sana huo uliposema kwamba huyu candidacy yake haitoshi.
Mwaka 2010.
2010.
Kwa hiyo aliyeshinda urais 2010 alichukizwa na wewe kumkosoa.
Kwa imani yangu mimi ilivyonipa, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba katika serikali yote ya Chama cha Mapinduzi itakayoundwa hapa Zanzibar hawezi kwenda kumsahau mtu alikuwa balozi.
Sasa
Na mabalozi wenzangu walipata.
kwa nini unadhani wewe unastahiki kuwa kiongozi?
Mimi nastahiki kuwa kiongozi, najibu kwamba nastahiki kuwa kiongozi ndio, lakini sababu gani?
Kwa sababu rais aliyepo madarakani kutoa nafasi kwa mtu ni vile anavyoona fulani anaweza kunisaidia. Kwani ilikuwa lazima kuone wewe?
Si lazima. Si lazima, na hilo pia nimeungama kwamba kwa mujibu wa vile nilivyotamka, marais wengi wangeshauriwa kwamba huyu alikuwa hajakinai wewe kwa rais hapa, sasa ukampe na uwaziri tena, mtaweza kufanya kazi vipi na hajakukinai wewe kwa rais? Hilo nalielewa.
Inaweza ikawa si hoja Karume, kwa sababu kwa mfano kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna watu kutoka hata chama cha upinzani wamekuwa wakipewa nafasi ya kumsaidia rais kazi.
Mimi namuona mwenyewe rais. Ikiwa rais katika nchi ya demokrasia kaamua kwamba awarubuni watu wa upinzani, basi ndo kuvuruga demokrasia huko. Kwa hivyo mimi singefanya hivyo. Mimi kama napata madaraka, watu wa mwanzo kukamata nafasi kubwa kubwa ni wale ambao wametumikia chama kwa hali na mali na wametuchangia vizuri, lakini kwa zile nafasi zenyewe zinahitaji mtu awe na elimu kubwa, awe na uzoefu, tutatafuta hao na hao tunao.
Sawa sawa. Kama nilivyosema, ulionyesha nia ya kutaka urais mwaka 2020 na ukaonyesha nia hiyo ndani ya chama chako cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya au kwa sababu haikuwa vile ulivyotaka wewe, hukupata nafasi ya kugombea urais.
Sawa.
Unadhani ungepata urais, ni jambo gani kubwa sana ungelifanya hapa Zanzibar ambalo sasa hivi huoni linafanyika?
Sasa kama nilivyosema, unajua kila kiongozi na muono wake.
Mimi bado ningekuwa naelekea huko kunako historia ya nchi hii, kwa sababu mapinduzi siku yaliyotokea hapa mimi nilikuwepo na nimeyaona, naona na madhila yalikuwa yanapita kabla ya mapinduzi niliyaona. Tumeelewana hapo? Sasa mimi nisingependelea kusema kwamba maadili ya mapinduzi yawekwe pembeni kwa sababu tunataka tupate uchumi wa haraka haraka. Hilo lipo, lakini kuna watu, na sitaki kutumia lugha hapa nikaja nikawa sieleweki. Kuna mtu mama yake alikuwa anahangaika sana kuchanja kuni na nini, anaishi maisha ya starehe. Kuna mtu mwingine mama yake alikuwa hamjui hata anafanya kazi gani, lakini kila siku wanakula pilau kwa kupaka. Iko siku akauliza, huyu mama huyu anachanja kuni tunamuona, lakini huyu mama huyu anakuja na vitu tu hapa, vinatoka wapi? Sasa kuna jamaa mmoja akaambia, msifurahie vitendo wanavyofanya kwa sababu si vitendo wenye muamala mwema. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi nasema kweli tunataka maendeleo ya haraka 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 haraka, lakini tukumbuke kwamba mambo mengi ambayo tunayarejea rejea sasa ni mambo ambayo yalikuwepo kabla ya mapinduzi na yalisababisha watu wengi kusema kwamba ikiwa utawala huu wa kikoloni na utawala huu wa kisultani unaweza kwenda kuwajali wachache tu katika mambo ya uchumi na kuwawezesha wachache tu, basi utawala huu hatuutaki. Ndio maana baada ya mapinduzi hapa na muungano mwaka 67 tukaja na siasa, sera ya ujamaa na kujitegemea. Kwa wakati ule ilikuwa sahihi tu, kwa sababu Mwalimu Nyerere mwenyewe aliniambia siku moja, akanambia kwamba nchi ikipata uhuru, mnapeperusha bendera yenu, dunia nzima inajua wenyewe mna uhuru, mnapanga mambo mnavyotaka wenyewe, mnapanga uchumi mnaotaka wenyewe. Lakini mwananchi wa kawaida anaangalia wakati kwa Mwingereza anatawala na wakati nyinyi wa jamaa zake mnatawala, anaona hali ndio ile ile au hali imezidi kuwa duni kwao, wakalalamika wapi? Nafahamu? Ni wajibu wa kiongozi wa nchi kukaa kitako akasema, jamani, afadhali tusiendelee kwa kasi kubwa, tuendelee kwa kasi iliyokuwa wastani, lakini kila mmoja ajisikie naye kwamba ana ownership.
Sawa sawa, ni maneno mazuri sana. Ndugu zangu, ni Black and White kutoka hapa Zanzibar, na mimi ni Stanislaus Lambert nikizungumza hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Balozi Ali Abeid Karume. Mheshimiwa Balozi huyu yeye amehudumu kwenye nafasi za ubalozi kama nilivyozitaja awali kwenye mataifa mbalimbali akiwakilisha Tanzania huko ikiwemo kule Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani, Italia, lakini ameshika nafasi za uwaziri hapa Zanzibar na ni mtoto wa hayati Abeid Amani Karume, marehemu Abeid Amani Karume. Turudi kidogo hapa kwenye masuala ya Chama cha Mapinduzi. Unaamini kwamba CCM hushinda uchaguzi kwa haki hususan hapa Zanzibar?
Sasa unaniuliza swala ambalo nimeshalitamkia. Sasa ukiwa nataka nilitilie mkazo, nitataka nitilie mkazo kitu kimoja kwanza. Sisi katika ubalozi tunasema kwamba mtu akisema kitu basi kiseme chote ukimalize. Don't quote somebody out of context. Unafahamu? Yani unatamka aliyotamka yule, lakini unatamka kile kipande unakipenda wewe. Unafahamu? Hapana, tamka yote. Nilisema hapa Zanzibar katika historia ya uchaguzi, hasa uchaguzi wa rais, mgombea wa CCM hajapata kushinda uchaguzi wa rais kwa sababu CCM inakuwa haipendelei kuweka mtu mwenye mvuto. Tumeelewana? Kote na hilo pia. Na hilo nimelizungumza kwa nia nzuri tu. Nimenyoosha hiyo kwamba huko tunakokwenda huko jamani, tutafute tafute watu ambao kweli tunahisi wana mvuto mkubwa. Mtu ambaye mwenye mvuto hapa akiwekwa na CCM anashinda tu uchaguzi, kwa sababu kura zetu tunazo kura zetu za kihistoria. Lakini tunafika wakati tunakwenda kwenye uchaguzi wa vyama vingi, mgombea wa urais wa CCM anakaa siku tatu hajatangaziwa. Ile siku ya pili yake, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anaandika barua Kupeleka kwenye tume kama uchaguzi ufutwe. Tumeelewana? Anaandika mwenyewe. Mimi naangalia historia tu. Anaangalia mwenyewe. Anaandika barua kusema uchaguzi ufutwe na kwa muda miezi 6, na katika kipindi cha miezi 6 jaji mkuu ndio akamate nchi. Mimi sipata kusikia.
Sawa sawa.
Ile peke yake inaonyesha yule kiongozi wa chama, mtendaji mkuu hapa Zanzibar, kishaji disqualify.
Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna changamoto ya kumweka mgombea mwenye mvuto.
Naam, umeelewa? Mwenye mvuto.
Sawa.
Mwenye mvuto.
Wewe unajiona ulikuwa ni mgombea mwenye mvuto?
Mimi nilikuwa naamini na mgombea mwenye mvuto wa kiasi tu, lakini siamini kwamba mimi peke yangu ndo mwenye mvuto kuliko wote.
Sasa ungeshindaje kama mvuto wako ni wa kiasi?
Mimi naamini kwamba ningeshinda, huo uzito wangu wa kiasi ulikuwa unatosha kunipatia kura za kutosha. Kwa sababu kwa siasa nilivyozipima mimi, nilipima kwamba upinzani mwingi uko upande wa Pemba. Na kule Pemba wale upinzani wetu hasa kwa wakati ule walikuwa wamejikita kuwaambia watu wa Pemba kwamba Waunguja msiwachague kwa sababu watu wa Unguja hawakutakini nyinyi wa Pemba, hawa hawajali wa Pemba. Mimi nimebahatika kwamba mke wangu ni Mpemba. Tumeelewana? Kazaliwa Konde Pemba. Ana ndugu zake wako mpaka leo. Ana jamaa zake wako mpaka leo. Mengi na kutembea Pemba na kwenda kutembea
Ukweni.
na shemeji zangu kule, na koo zangu, na ndugu zangu, na rafiki zangu. Nafahamu?
Ndio.
Mimi ningeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo siwezi kuwalazimisha. Ni hiari yao. Umeangalia mambo mengi. Umeangalia mengine kwamba pengine huyu ataleta sera ambazo ni za kisasa sana, alafu tunaweza kupata matatizo. Haya mengi wameangalia, ni hiari yao. Wengine wananiambia walikuwa wanaogopa kwamba viongozi wengi wakubwa hapa walikuwa wamejitia mikono yao katika mambo machafu. Walikuwa na wasiwasi kwamba huyu atakuja atasafisha huyu, alafu atatutia sisi kwenye kashfa.
Ndizo sababu ambazo zilikufanya usiteuliwe na chama chako.
Jambo ninavyofikiria mimi, moja katika sababu ziko nyingi. Lakini ikiwa kweli nilijadiliwa kwa kuangalia sifa tu, mimi nimewazidi sifa wenzangu. Kwa hivyo narejea tena ile la Pemba, ningeteuliwa mimi, ningeipiga kambi kule Pemba wiki mbili. Natembea maeneo yote kuwakumbusha tu kwamba upinzani unaposema uongo kwamba sisi Waunguja si watu watakiwa Pemba, mke wangu ningemsimamisha kwenye kiririba na watoto wangu wane ningewasimamisha kwenye kiririba kama watu wa Pemba. Unaona? Katika siasa ni kualei fia za watu kwamba mna hapa CCM wao wanatukanyaga tu Pemba, sio kweli.
Sawa sawa.
Unafahamu?
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi nilijikisia tu, tunaambiwa chuo kikuu mtu usikae ukajifanyia self evaluation, utakosea. Waambie wenzako. Na ndio maana jana nilipokuwa nafanya interview nikasema pengine, sina uhakika, pengine mimi ndo mgombea peke yangu hapa Zanzibar niloshawishiwa.
Sawa sawa.
Unaona? Wazo hilo tangu mwaka 2000 ilikuwa nigombea urais mwaka 2000, nilishawishiwa.
Watu walikufuata.
Wanifuata sio watu wa kawaida, viongozi. Na viongozi mnawajibika, viongozi wanawajibika kutizama nchi hii mwelekeo ulivyo sasa hivi. Nani hapa anaweza akatuokoa? Nani anaweza akatuvusha? Uchaguzi ni uchaguzi tu bwana. Hakuna mtu anaweza kusema mimi nakwenda kwenye uchaguzi nashinda tu. Na ndio maana namkosoa mtu anasema kwamba mimi ni mbunge wenu hapa. Nikusaidieni kutia maji hapa eh? Basi kipindi kijacho kile mwaka 2027 nitakujengeni mpaka mabanda ya skuli hapa. Sasa wewe unasemaje mwaka 2027 nitakujengeni hichi, ulijuaje kwa utapata hizo kura? Lakini nasema tu uwe prudent.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwenye hili nasema kwamba si jambo rahisi kufanya evaluation, nani angeweza kutuokoa hapa.
Ndio.
Lakini nimekuja kuona kwamba katika watu ambao walipewa kipaumbele kwamba tufanyie kazi hiyo ni watu ambao hawakuqualify. Unakwenda kushauri kwamba mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa umma ende akawe rais wetu. Mimi nauliza swala moja, bado mnaichezea katiba? Katiba inasema katika mfumo wa vyama vingi haiwezekani mtu mtumishi wa umma akaonekana kwamba anapendelea chama fulani. Haitakiwi hivyo, kwa sababu huyu ni mtumishi wa umma, walipa kodi ni wote wa vyama mbalimbali. Utakwendaje miaka yote huyu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hatakiwi kuwa mwanachama wala kadi anakuwa hana.
Sawa sawa.
Unafahamu?
Nimekufahamu.
Kwa sasa ukiangalia zile sifa, unapojadili kitu, mjadili, angalia ni sifa zote.
Sawa sawa. Ndio Mheshimiwa Karume. Sasa wanaokushawishi ama waliokuwa wakikushawishi uchukue nafasi ya urais ni viongozi kutoka kwenye chama ama serikalini?
Both uongozi wa chama na serikali. Zamani ilikuwa mpaka sasa viongozi wa chama ndio viongozi wa serikali. Na mimi siwezi kuficha, nasema kweli kwamba niliwahi kuzungumza na nilipokuwa balozi, nilizungumza na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio mwenyekiti wa chama. Tukawa tunazungumza matatizo ya siasa Zanzibar. Akaniambia, huyu rais wa Zanzibar, wewe nimesikia rafiki yako sana, akapatana sana, kwa sababu mimi niliwahi kuwa naibu waziri hapa wa biashara, na mzee Thabit Kombo alikuwa waziri wetu, na huyu mheshimiwa alikuwa katibu mkuu wetu. Tumefanya kazi vizuri sana, tunaelewana.
Kwa maana ya
Utajaza mwenyewe, sitaki kutaja majina ya watu.
sasa
Nimekwambia ile usiniachie nikataja majina ya watu. Mimi nakwambia utajaza mwenyewe na wasikilizaji watajaza wenyewe.
sawa.
Mwaka ule, mwaka 2000, rais wangu Mzee Mkapa alikuja kutembea Amsterdam. Amsterdam mimi nilikuwa ndo balozi kule. Mimi nilikuwa balozi Benelux yote. Nikaenda Amsterdam airport, alikuwa anapita njia tu. Kaenda kufika tukazungumza mambo mengi sana, tukazungumza habari ya Zanzibar huko, akasema kule Zanzibar tuna matatizo kichama, kwamba rais wa Zanzibar anataka kipindi cha tatu. Sasa mimi nikamwambia ngoja mheshimiwa. Kwa Zanzibar ndivyoiona, bora mfikirie hivyo. Mumpe kipindi cha tatu. Akasema hii haiwezekani. Nikamwambia sasa mkimnyima kipindi cha tatu, nani atakuwa rais kule? Maana msimnyime tu mtu nafasi kama ile, alafu hamjui rais atakuwa nani. Basi na mzee Mkapa alikuwa kidogo ni mtu anapenda sana changamoto. Akasema balozi, sasa tukakose rais kule. Kwani wewe kazi hiyo haiwezi? Nafahamu?
Kwa hata Mkapa alionyesha nia ya kutamani uwe rais.
Yeye ndio aliponiambia mwenyewe. Aliponiambia mwenyewe. Akanambia kwamba nenda kachukua fomu na wewe ugombee. Lakini na mimi nikamwambia kwa Kiingereza, nikamwambia that thought never crossed my mind. Lakini baadaye nikaja nikamwambia kwamba hata rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitaka kuwa rais wa tatu mwaka 1995. Nimesikia, sina uhakika, kama Mwalimu Nyerere siku moja alikwenda kumwambia Mwalimu, Mwalimu akamwambia vipi? Umeshachukua fomu? Akamuuliza fomu ya nini? Akamwambia fomu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa rais. Mimi kwa imani yangu mimi, bora tumpate rais aliyoshawishiwa kuliko rais anajishawishi mwenyewe. Sasa ukijishawishi mwenyewe, unataka wewe mwenyewe, hiyo kura yako moja itakupatia rais.
Sawa sawa.
Bora wafuate hao wanaokushawisha, alafu waulize, mimi nikiingia kweli mtanipigia kura? Akamwambia chukua fomu yako, tutakujadili.
Sasa pengine anayetutazama anajiuliza kama kuna viongozi wa serikali na wa chama wanaokushawishi na kwenye uamuzi wa nani yapite kugombea urais kwa mfano hapa Zanzibar unafanywa na viongozi kwa maana ya kundi kama hilo, kwa nini hawakuoni unapofika wakati wa kukupigia kura?
Ndio. Umeniuliza suala zuri sana. Kuanzia hiyo 2000 mpaka 2010 mpaka 2020, viongozi waliokuwa wananishawishi zaidi ni viongozi kutoka bara. Sababu sijui, wengi nilikuwa nawauliza, mmoja akanambia akasema, wewe kwa sababu ni mtoto wa Abeid Amani Karume na umesoma vizuri na unafanya kazi serikali ya muungano, utalinda muungano. Yuko mmoja kanitamkia hivyo. Yuko mmoja akaniambia, wewe tunakuamini. Na yeye alipropose, nilikuwa mneki, nataka kuingia Central Kamati Kuu, ilikuwa wanachaguliwa watu 21, katika 21 wanapatikana 7 wanaingia, na mimi nilikuwa mmoja kati wao. Nikaenda kumshukuru mwenyekiti. Nilipomshukuru mwenyekiti akaniambia, wajibu wangu bwana, wewe tunakuamini. Kutoka lugha kama ile nataka niwaambie CCM wenzangu, endeleeni kuniamini. Mimi CCM bwana.
Sawa sawa, Mheshimiwa Balozi. Kama tulivyosema, una wasifu mkubwa, wa siasa za Zanzibar, siasa za Jamhuri, kwa maana umeshika nafasi mbalimbali na unashawishiwa kutaka kushika nafasi ya juu ya urais wa Zanzibar. Watu wanakushawishi kama wanavyosema. Kwa maana hiyo una sifa ya kuwa hivyo. Kwa nini usitafute njia nyingine ya kupata nafasi hiyo, kama vile kwenda chama kingine ambacho kitakupa ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar?
Kwanza niseme tu kwamba Sijapata kuambiwa na kiongozi yoyote wa chama cha upinzani kwamba njoo utuunge mkono sisi.
Kumradhi kidogo Mheshimiwa Balozi, unaweza kupata pumzi kidogo alafu tuendelee. Sasa Mheshimiwa Karume, unaonesha una nia ya kuiongoza Zanzibar. Watu wanakushawishi kugombea nafasi kama hivyo ya urais kama ulivyosema na kadhalika, na we mwenyewe una wasifu mkubwa wa uongozi. Kama kweli hiyo nia ipo ndani ya moyo wako na unaona CCM hawakupi nafasi, kwa nini usitafute njia mbadala ya kupata nafasi hiyo hata kwa kwenda chama kingine ikiwemo chama cha upinzani?
Hilo kidogo gumu, swala lako gumu sana, kwa sababu unapozungumzia kushawishiwa, nilikuwa nashawishiwa sana na viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, hasa kutoka upande wa bara. Chama cha Mapinduzi ni chama cha taifa, lakini katika kutenda shughuli zetu kuna watendaji Zanzibar, kuna watendaji bara. Na huku Zanzibar wakati tunateua mgombea wa urais wa Zanzibar, kwanza inakaa kamati maalum. Kamati maalum ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambao wanafanya kazi zao Zanzibar, wanawakilisha upande wa Zanzibar. Wanakaa kwanza kwenye kamati maalum, jambo zuri tu. Na rais wa Zanzibar na kama mwenyekiti wa CCM anafanya kazi zake Zanzibar, wanakuwa wanaangalia yale majina, alafu wanapeleka majina matano. Sasa wale wao wenyewe wanajua kwamba kama kuna mtu humtaki usimtie katika orodha ya wale watano. Sasa mimi nilikuja kuona tangu mwaka 2010 nilipowania urais wa Zanzibar na hii 2020 jina langu lilikwenda kukatwa sio na chama taifa, katika ile tunaita kamati maalum. Mwenyekiti anakaa kule, alafu anasema ehe, mwingine nani ataje jina? Akishataja jina Balozi Ali Karume, sifa zote zile zinaelezwa. Mnakwenda sifa ya kwanza ile, awe mwanachama CCM, katikini. Sijui kama uliwahi kuwa balozi, lakini balozi sijui kama uliwahi kuwa rubani. Na katika balozi pia tunafanya check kuangalia kama marubani pia kabla aliyosha ndege ile wanacheki yeye na mwenzake ile wanacheki, hebu Tanzania check check check. Sasa tunaanza sifa ya kwanza, huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kadi yake alipia, mimi na check. La pili, na hili nimewahi kulikazania sana, huyu tunamchagua kwenda akawe rais wetu asiwe na historia ya kupenda kujilimbikizia mali, na rekodi za kila mtu zipo. Kuna mtu watu wote wanasema kwamba huyu katika nafasi yake na kamata ile ilikuwa kazi yake kuchota tu. Unaona? Mimi imani yangu mimi na tiki ile namba 2, namba 2 yeye hatiki. Tunakuwa namba 3, elimu. Tena elimu yenyewe iwe elimu ya chuo kikuu. Tumeelewana? Mimi na check. 4, 5, sina tazama. Tunafika nambari 6. Awe na ujuzi wa mambo ya kimataifa ili aweze kuiletea nchi yetu mahusiano mazuri sana na nchi nyingine kimataifa. Watu 23 tumekwenda pale kugombea urais wa Zanzibar 2020. Hakuna hata mmoja ananifikia mimi katika ujuzi wa mambo ya kimataifa, hiyo sifa namba 6. Na huyo alikuwa watano wote waliopendekezwa, hakuna hata mmoja kujua hata ubalozi maana yake. Kwa hivyo mimi sio kama nalalamika, nasema tu kwamba huku kwetu Zanzibar wale walikuwa kidogo wana ugomvi na mimi, au kama huyo jamaa alikuwa mwaka 2010 niliwahi kutamka kama huyu huyu mbwana mashaka mashaka huyu ka disqualified huyo. Na kusema kweli hata mwaka 2020 alipokuja mwenzangu kwa rais, mimi niliwahi kutoa some comments kwamba jamani, mbona mnafanya haraka haraka, mnakwenda kumpa mtu urais kwa sababu sifa yake moja tu.
Baba yake alikuwa rais, hiyo sio sifa bwana. Angalia ni sifa zote.
Sawa sawa.
Sasa ngoja nimalizie.
Ndio.
Kufika 2010 yeye ni mwenyekiti ba. Kila akiambiwa tia jina la huyo sasa, mimi sitaki kuonekana kama nampendelea ndugu yangu, lakini pia usionekane unamuumiza ndugu yako. Mwaka 2020 imetokea hayo. Katika watu watano, mimi jina langu halimo. Nikaenda kauliza kwa chama, nikamuuliza katibu mkuu, katibu mkuu akaniambia mimi nafuata utaratibu. Na akanisomea utaratibu. Sasa katika majina matano lako halikuja. Lakini maana kwa hivyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba hamwezi kuwa na demokrasia.
Sawa sawa.
Chimbuko la swala lako ni nitamka kwamba hakuna demokrasia ya ndani katika chama. Na hiyo sio kutokana na chama.
Sawa sawa sawa.
Demokrasia ya ndani katika chama inahitajika iwepo.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo kimsingi huwezi kwenda kutafuta nafasi ya urais pengine kupitia chama cha upinzani.
Naweza nikajibu hilo, lakini nitaanzia pale pale kwamba mimi nilipata mvuto sana na msukumo sana kutoka kwa chama cha CCM kwa sababu watu wakubwa sana pamoja na mwenyekiti wa chama, pamoja na makamu mwenyekiti wakati fulani, pamoja na sijui nieleze vipi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu. Wengine walikuwa wanauliza, mbona jina lako halikuletwa huko? Nikamwambia kaulizeni huko wenzetu.
Sawa sawa. Kwa hiyo huwezi
Lakini technically kilichonipa msukumo ni ile ushawishi nilioupata ni kwamba wale wananishawishi huku upinzani huku wa marafiki zangu sana, na naomba msikize vizuri. Hawa marafiki zangu sana, tulikuwa marafiki kabla vyama vingi kabla hawajatolewa. Nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nikupe jibu bila hata kuuliza swala.
wakikushawishi kwenda upinzani kugombea urais?
Swala lako ni kwamba kwa nini sijafikiria hivyo? Nilifikiria kugombea kupitia CCM kwa sababu viongozi wa CCM walinishawishi. Viongozi wa upinzani hakuna hata mmoja alionishawishi kuwa mwanachama wa chama chao. Utakuwa na mtu atanishawishi nikagombea urais kwa chama chao. Baba, angalia katika kipimo changu nimepima nikaona bora nibaki huku CCM. Pengine wale waliokuwa wananishawishi shawishi wakiwa bado wako wengi wanaweza kusema ukifika wakati huu, wakati mwafaka, mjaribuni huyo. Unafahamu? Na kuliko kusema nikajaribu kwenye chama ambacho hata wanachama hawataki kunipa, watakwenda kunipa fursa ya kugombea urais.
Sasa ila ikitokea wakakupa wanachama na wakakuomba ugombee upande wao, upo tayari?
Sasa hiyo inasema ikitokea if, unajua hili swala la if au ikitokea ni hatari. Maana kuna mtu aliye kuniambia zamani, sio sasa. Kuna mtu wa zamani akaniambia wewe sura zako Jamil, sura zako sasa unakaa kama ulikuwa umeelekea uzaliwe mwanamke. Ingekuwa umezaliwa mwanamke ingekuwaje? Ingekuwa umezaliwa mwanamke na mimi nikaolewa. Sasa hivi nimeoa kwa sababu ya mwanamume.
Sawa sawa. Sawa sawa mheshimiwa. Wakati wetu unakimbia sana.
Unajua?
Na unajiona bado una nafasi ya kugombea urais?
Sina.
Hutogombea tena?
Sitegemei kugombea tena.
Kwa nini?
Sitegemei kugombea tena kwa sababu mimi nimesomeshwa chuo kikuu kwamba jambo lolote nitaka kulifanya katika maisha, check the odds. The odds ni kwamba unatizama strengths zako na weaknesses zako. Katika strengths zangu mimi naona ziko vile vile. I'm very strong. Lakini katika weaknesses naona weakness kubwa nilokuwa nayo ni hapa. Sasa wewe unakwenda kutaka kugombea urais, huyo mwenyekiti wa hiyo kamati maalum hataki hata kukusikia. Unaona? Hataki hata kukusikia. Sasa wewe unapenyeza fomu yako, unapenyeza wapi pale? Nimekwenda wakati huo ambao mwenyekiti pale ni ndugu yangu wa damu. Jina langu alikwenda kwa watano, mwenyewe kasema sitaki kuonyesha kwamba nampendelea ndugu yangu. Kaja mwingine yule mimi nilikuwa waziri wake. Nafahamu? Kenda kapendekeza mtu hata uwaziri hajui umekaaje. Unaona? Kampendekeza mtu ambaye hata uwakilishi alikuwa si mwakilishi. Sasa chansi zote nilikuwa nazo zile zimeshindikana. Unafikiri nitakwenda kuteuliwa mimi niingie katika watu watano na mwenyekiti ambaye yeye mwenyewe ndio rais wa nchi?
Sawa sawa. Shukrani sana. Umekuwa ukinyosha vidole, unaukosoa kwa kiwango fulani uongozi wa Rais Mwinyi.
Hayo kama niliwahi kuyazungumza, nimeyazungumza na naamini nimesikilizwa. Na mimi nina tabia nikizungumza kitu mara moja ndio mara moja.
Sasa mkitaka tena kuyauliza masuala hayo kwa hayo, nitasema we can't live in the past.
Sawa sawa.
Jana nafikiri au juzi nimesoma gazeti. Nasoma gazeti la Mwananchi limeeleza hayo yote. Mimi nafikiri katika vyombo vya habari magazeti ndio bora waandike ile records zile, lakini interviews kama hizi sioni kama kuna sababu au haja ya kuuliza ati wewe uliwahi kusema hichi, ati wewe uliwahi kusema hichi, ulikusudia nini? Nafikiri
Tunayazungumza haya Karume,
Wafaransa wanasema c'est passé.
tunayazungumza haya kwa sababu baada ya kuzungumza pengine kuna ufafanuzi watu wanaotaka zaidi, na ndio maana tunauliza kwa niaba ya wanaotaka ufafanuzi huo waweze kuelewa.
Baba, umeshaniuliza habari ya ufafanuzi, umeniuliza habari ya demokrasia ya ndani katika chama, nimetoa ufafanuzi.
Ndio, sawa.
Sasa ukiniuliza swala la ufafanuzi, nitakufafanulia.
Swala la sawa, wengi wanahoji kwamba wewe kwa nafasi ulionayo hapa Zanzibar una uwezo wa kwenda kumwona rais wakati wowote. Kwa nini yale ambayo ulikuwa ukiyakosoa usiende kukutana na Rais Mwinyi pengine na kumweleza kitu fulani na kushauri kiende hivi, kitu fulani kiende vile?
Mimi sikuliona hilo kwamba lina umuhimu, kwa sababu kama yeye mwenyewe alithamini kwa mimi ninao mchango wa nchi hii, angenichagua kwamba ni mshauri wake. Lakini kama mtu wewe unataka tu kwenda kumshauri mtu bila yeye mwenyewe kutaka kushauriwa, nafikiri utakuwa unapoteza wakati wako bure. Kwanza utakuwa unamvunjia heshima yake, kwani alikuambia ukamshauri yeye? Kwa mfumo wetu kikatiba, mimi naheshimu sana katiba. Kikatiba hapa Zanzibar, rais anashauriwa na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, na mimi niliwahi kuwa mjumbe Baraza la Mapinduzi miaka 4.5, wizara mbili tofauti. Nilikula kiapo pale kumshauri rais.
Ndio.
Nafahamu kwanza kuilinda na kuitetea katiba, ya pili kutokutoa siri ya serikali, ya tatu mwisho, lakini sio kwa umuhimu, mimi naona ni muhimu zaidi kumshauri rais.
Za baraza.
Kwa hivyo pale ile officially wewe unakuwa unamshauri rais. Alafu rais yule nilimtumikia mimi pia alichagua watu wengi tu kwa washauri wake. Sasa mimi nimetoka kote huko, nilikuwa namshauri rais, nimekuja zangu huko sijapewa nafasi ya aina yoyote katika serikali na sijalalamika. Kwa sababu 2010 ilipoundwa serikali mpya, mimi sikupewa kazi yoyote Zanzibar. Sikupewa kazi, nakwambia hata utarishi. Mbona sikulalamika? Na nilitoka nikaenda nikajenga chama.
Sawa sawa.
Naona? Kwa hivyo kwa nini safari nalalamika? Nalalamika kwa sababu pengine ninaona kwa mawazo yangu mimi, naona kwamba kuna mengine yanavyokwenda sivyo vile nilivyotegea mimi, lakini najiambia mwenyewe pia kwamba kila rais anakuja na staili yake bwana. Kila rais na muono wake bwana. Nitatoa mfano tu, kuna mtu kazungumzia suala la kujengwa skuli. Anasema imejengwa skuli moja nzuri huko, si Makadara, si Raha Leo, si Mwembeladu, maeneo ya huko ng'ambo. Imejengwa skuli, imesifiwa sana skuli hiyo bwana. Sasa kuna mtu akasema wewe ulipinga kwamba skuli tumekuja ulokwenda wewe isiuzwe. Sasa muona wewe skuli kile tumekuja kidogo kilikuwa na madarasa sijui 28, imejengwa skuli huko na madarasa mengi sana. Nikamwambia yote kweli hayo. Lakini mimi nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa natembea na kwenda pale skuli natembea kwa miguu. Na wale wanafunzi karibuni wote walikuwa wanakuja kwa miguu. Sasa ingevunjwa skuli ile wakati huo au ingebadilishwa matumizi wakati huo, alafu mimi naambiwa sasa niende skuli Makadara au Raha Leo au Mwembeladu, na kwenda kule nakwenda vipi? Nakwenda kwa miguu nifanye mazoezi kila siku, au naletewa daladala, au naletewa ndio wanaita nini, boda boda, au naletewa gari kutoka Ikulu? Mambo haya mwanadamu akikaa akiyazungumza isiwe tu anampinga rais, anampinga rais. Katiba inakuruhusu kutoa maoni yako, lakini usivunje sheria.
Sawa sawa.
Naona? Na hilo kuna mtu kanambia kwamba hata rais mwenyewe kawahi kuzungumza kwamba nilifikiri tena ule uamuzi ule wa kwenda kuibadilisha matumizi skuli ulikuwa sahihi, lakini nimejiambia kwamba ulikuwa sahihi na tutaendelea na sera hiyo.
Sawa sawa.
Lakini pengine kuna hayo mengine kasahau. Nchi zote mameli kwa balozi wanajenga skuli in localities. Tumeelewana? Kule Marekani kwa sababu localities zao ni kubwa, serikali inatoa mabasi, wenyewe wanaita busing. Watoto mnachukuliwa, mnapangiwa kila siku asubuhi basi linakuja, nachukua watoto napeleka skuli.
Sasa kwetu huku, kwa sababu kuna matatizo ya vipando, wafanyakazi wa serikali sasa ingine tunafanya mpango, tunawanunulia mabasi, na wengine wenye vyeo vikubwa tunawapa magari. Hawa wanafunzi maskini za Mungu hawa, akishazoea atoka shangani pale, huyo pop pop shaingia skuli. Na saa nyingine ikifika mchana pale hana pesa za kutosha, anatoka recess ile anakwenda kwao, anakuta chai kishapigwa, anakunywa chai, anarudi tena skuli. Nafahamu ile mobility ipo. Jioni akitaka anakuja kwenye maabara sijui au library sijui whatever whatever, maktaba, anakuja. Swala langu nasema katika moja nililofikiria ni hilo kwamba sasa skuli iko huko wapi sijui huko madongo poromoka huko, huyu mtoto akajificheni anafikaje?
Sasa ukitazama miaka hii 60 ina akisi hatua za kimaisha za Wazanzibari,
Mimi bahati mbaya sikuwahi kuzungumza na Wazanzibari wote, lakini na tabia mimi natembea sana mie, watu wengine wanashangaa, yako maeneo nikiingia balozi. Yuko mmoja hivi karibuni wiki iliyopita akaniambia, balozi, ukitembea tembea saa nyingine vaa kofia bwana. Maana ukiingia pale watu wanashtuka sasa, yule jamaa yule kaka balozi. Lakini ndo mimi, kwa sababu mimi kabla sija balozi nilikuwa raia kawaida. Nikote nilikuwa napita ng'ambo. Sasa nazungumza na watu kwa wingi. Lakini mimi niliwahi kuzungumza na mtu mmoja mwaka 2000 ile nilipokuwa na gombea urais. Yuko mmoja ana ukaribu sana na mimi. Nikamwambia napata ushawishi mimi na fulani fulani fulani. Ni gombea urais wa Zanzibar. Ya akaniambia hapana, mimi siwezi kukuunga mkono wewe kwa sababu Wazanzibari wote hawataki wasomi. Sasa mimi nikamuuliza, wewe ulizungumza nao lini Wazanzibari wote? Kwa mimi ukiniuliza swala kama hilo nakwambia mimi siwezi kuzungumza na Wazanzibari wote. Lakini Wazanzibari wengi ninaozungumza nao wameridhika na hali ilivyo. Wengi ninaozungumza nao.
kwamba mapinduzi.
Mapinduzi bado yanafuatwa. Mambo ya kimsingi ya mapinduzi bado yanafuatwa. Haya mambo mengine madogo madogo, nani kapata nafasi hii, nani kapata nafasi ile, huyu anastahili, huyu hastahiki. Haya mambo haya nchi zote yapo. Unaona? Maanake tunajaribu kuwa objective, lakini subjectivity pia ipo.
Sasa unajua tukizungumzia miaka hii 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na yanafanyika kwenye uwanja ambao umeshafanyiwa maboresho, nikakumbuka ulinyoosha kidole pia maboresho ya uwanja wa mapinduzi wa Amaan. Kile ambacho ulikinyoosha kidole na ulitamani pengine kifanyike baada ya uzinduzi wa uwanja wenyewe, unaona kimefanyika ama bado roho yako ina shaka kwenye baadhi ya mambo?
Mimi sina tatizo hilo, kama nilivyosema mapema hapa, kila mmoja duniani ana fani yake bwana. Mimi nilikwenda kusomea, mimi I'm a scientist, a political scientist. Na kuna wenzangu hapa wananipa changamoto, wao wamesomea wapi? Chini ya minazi hapa, chini ya mikungu. Mimi pia huko chini ya minazi, chini ya mikungu nimepita.
Eh?
Nimepita kote huko.
Ndio.
Waliojisomea wengine kwa baba zao, mimi pia babangu alikuwa rais kansomesha. Babangu mzazi Karume kansomesha siasa na mambo mengine. Babangu mlezi Nyerere kansomesha siasa na mambo mengine. Unafahamu? Lakini nilikwenda chuo kikuu mimi nikasomea siasa. I'm a political scientist. Asante.
Sasa
Pia nimesomea economics. Katika mambo ya uchumi haya, Mwalimu Nyerere alisema kupanga ni kuchagua. Na katika kuchagua ile, chagueni good value for money. You are sinking 60, 80 billion shillings kwenye kitu ambacho ni showpiece. Si mbaya, lakini kile kitu tangu hapo kipo. Alafu mjiulize, kwani msingeweza kufanya maboresho yale kwa bei nafuu? Tumeelewana? Kwa mimi nimealikwa kwenda huko na nilisema kwamba nilipata mwaliko, kadi yangu imeandikwa B. Mimi tangu nifungue macho pale, tangu sherehe zote ninazokwenda zile, mimi nakwenda huko VIP A. Na nilipokuwa balozi kule, nilikuwa kile wakifanya sherehe zao, hasa Ubelgiji. Ubelgiji walinipenda sana. Ilikuwa kile wakifanya sherehe zao za uhuru wao, wakuja nafanya parade, nikikaa pale kingi na mwana kingi anakuwa labda mtu wa saba hivi, watano. Na kila ukikaa muda mrefu kituoni una karibu na. Ninachosema ni kwamba protocol lazima ikubalike, itifaki lazima izingatiwe. Ndio maana nikasema ikiwa mnasema nafasi hazitoshi, kwani mlipokwenda kufanya ukarabati mkaongeza viti sijui 3,000 na Kwa nini na hapa jukwaa kuu hamjaongeza viti? Si mnajua kwamba na viongozi nao wanazidi kuongezeka. Viongozi miaka 6 baada ya mapinduzi walikuwa wachache sana, lakini miaka 60 baada ya mapinduzi watakuwa wengi tu. Kuna wengine wastaafu. Niliwahi kwenda Komoro kule, nikaenda sherehe moja, akaja rais wa kule, basi akatangazwa rais, akatangazwa mawaziri, alafu na huyu fulani alikuwa huyu ni waziri mstaafu wa elimu, na huyu pia waziri mstaafu wa elimu, huyu waziri mstaafu, mawaziri wastaafu walikuwa wengi kuliko mawaziri wenyewe. Nataka kusema kwamba itifaki lazima izingatiwe.
Sawa sawa.
Haiwezekani tunakwenda kujenga uwanja kama vile tuna expand lakini eneo lile la VIP lina shrink. Umeshawahi kusikia?
Sawa sawa. Kwa hiyo
Yaani huku mnaongeza, huku mnajikunja.
sawa sawa.
Lakini anyway, swala lako, mzizi wa swala lako ni kwamba je, umeridhika? Nimeridhika. Kwa sababu kafanya kitu kizuri na nikakataa. Kule Marekani wana msemo wanasema never quarrel with success.
Sawa sawa. Asante sana.
Never quarrel with success.
Sawa sawa. Sawa, kwa naona umehitaja VIPB, lakini si kwamba imekuuma kukaa VIPB.
Hata
Ila tu ulichoona ni kwamba VIP A imebaki imekuwa.
Nimewaambia wahusika kwamba nimepata mwaliko, lakini huu mwaliko huu si wa hadhi yangu. Wakaniambia tunarekebisha. Wameniambia tunarekebisha.
Sawa sawa.
Basi nilifurahia hiyo sana. Na kuna mtu kawahi kuniambia, si mtu mmoja, watu wengi tu. Sema maneno yako unasema haya, mengine yanakera, mengine yanaudhi, lakini mengine wanayafanyia kazi.
Asante sana. Naomba tumalize na mambo mawili. Kwanza kwa kifupi sana balozi, kwa sababu tuko nje ya muda. Kumekuwa na maelezo mengi yanatolewa kuhusiana na historia ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa kifupi sana, kwa uelewa wako, kwa sababu wewe ni sehemu ya familia ya Mzee Karume, kwa hiyo unajua vizuri jikoni kuko vipi. Ni nani haswa aliongoza mapinduzi ya Zanzibar na hizi sintofahamu zinazozungumzwa kuhusiana na mapinduzi yenyewe ya Zanzibar, jambo ambalo wengi hawalijui ni lipi?
Ndio. Ndio. Sasa ukiniuliza swala hilo, unasema uongozi wa mapinduzi. Nimesema uongozi wa mapinduzi umetokana na uongozi wa Socialist Party kwamba ulikubaliana. Na mimi Mzee Karume hakuniambia, lakini Mzee Jumbe aliniambia. Mzee Jumbe aliniambia, anasema Ali, kuna watu wengi hawajui, lakini mapinduzi yale tulikuwa kapanga mwenyewe Mzee Karume. Alikaa siku moja akazungumza, mimi nipo na Mzee Thabiti yupo, akasema bwana we, kila siku tunaibua kura, tutaibua kura mpaka lini? Ikifika wakati bwana jamaa wakaendelea kutubia kura tu, tutapindua. Kwa hivyo uongozi uliotoka huko. Tuelewane hapo. Na kuna kijana mmoja hapa akasema, huyu bwana Karume asijisifu sana huyu kwa baba yake, si ndio aliongoza mapinduzi, hata baba yake hakuongoza mapinduzi chochote. Walioongoza mapinduzi hapa walioingia Bomani sijui kule ni vijana sijui hivi Youth League wa Socialist Party. Mimi naambia ni kweli. Lakini hao vijana wa Socialist Party waliongozwa na nani? Na kwa nini baada ya kufanya mapinduzi tu wasichaguane wenyewe kwa wenyewe wakaongoza nchi? Wakamwita Mzee Karume aongoze nchi? Sasa nachosema kujibu swala lako ni kwamba nani hasa aliongoza kwenda kupindua?
Ndio.
Mimi nasema watu wawili ndio walioongoza kwenda kupindua hasa. Mmoja Ramadhani Haji Faki, huyu yeye alichukua jukumu la kwenda kuingia kambi ya Mtoni. Ile kambi ya Mtoni ndio kulikuwa na hapa kama FFU vile, lakini hapa walikuwa wanaita Police Mobile Force. Police Mobile Force, PMF. Kule ndio kulikuwa ngoma nzito kule. Maana sasa hivi ukiambiwa uende kwenye kituo cha polisi, uvamie kituo cha polisi au uvamie kituo cha FFU, utaona afadhali kipi? Afadhali uende huko polisi, utakuwa watakutia pingu. FFU kuna fanya fujo uone.
Kuliko FFU. Uone.
Kwa hivyo yule nafikiri ndo aliongoza mapinduzi ya Zanzibar kwa kuingia kule kambi ilikuwa nzito zaidi. Na huku alikuwa aende Seif Bakari Omar, akachelewa kwenda, wakaenda wenzake. Lakini alokwenda kutangaza ndo alokuwa huko Raha Leo, ndo huyo anajiita Field Marshal John Okello. Ni kweli. Lakini sasa utajiuliza mwenyewe, ndo utajijibu mwenyewe.
Katika hao watu watatu, mmoja alioingia kambi ya Police Mobile Force, kwa mfano wa sasa hivi FFU, huyo alokwenda huko Police Mobile Force, na huyu mwingine alioingia katika kituo cha polisi Ziwani, na mwingine kaambiwa tu kwamba sasa hivi tushaleta askari huko, washakamata redio Sauti ya Unguja, wewe katangaze tu.
FFU.
Katangaza, kajitangazia kwamba kuanzia sasa mimi ndo Field Marshal John Okello. Sasa utajibu mwenyewe aliongoza mapinduzi. Mimi nasema wote watatu wale sio waliongoza mapinduzi. Mapinduzi yale yameongozwa na Abeid Amani Karume, Thabit Kombo na huyu Aboud Jumbe. Maana Aboud Jumbe huyu alikuwa organizing secretary wa African Rights Party na akijua siri zote. Na siku moja akanambia, siku ya mapinduzi ile saa 1:30 ya usiku, gari ya polisi na askari watatu walikwenda nyumbani kwake Mpirani pale, wakamgongea, wakamuuliza.
Sawa sawa.
Lakini anasema yeye ilimsaidia kwamba kwenye uongozi wa kisiasa alikuwa anajua tunafanya nini. Lakini anasema kule Bomani sijui Mtoni kule wataingia saa ngapi, nilikuwa hata kujua sijui, na ndio ilinisaidia. Nikasema mambo mengine mimi siyajui.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana balozi.
Na mimi nakushukuru wewe bwana.
Asante sana kwa kuzungumza na wewe.
Asante sana bwana, nashukuru sana.
Mwanzoni lakini pale ulichomekea kidogo kwamba unapiga sharubati na nini, lakini si jambo la nini.
Hiyo hainifutii.
Sharubati ni nini? Ulimaanisha nini pale?
Hiyo hainifutii bwana. Ili sharubati nilikusudia kwamba mimi ni mnywaji. Mnywaji wa bia siku hizi, ndio siku hizi nimepunguza sana.
Piga masanga kidogo. Maanake hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanakunyosha kidole kwamba huyu bwana ni mlevi tu.
Wapo ndio. Nilisikia hilo kwamba mtu ambaye namheshimu sana, tulikuwa kwenye baraza la wawakilishi pamoja, alikasirika na mimi, kiasi yake ana haki yake kukasirika na mimi, lakini sidhani kama alikuwa na haki ya kusema msimsikilize mlevi tu, mwenda wazimu. Na mimi nikamjibu nikamwambia, wewe mheshimiwa, wewe mwenda wazimu anakwenda Ivy League School Marekani? Wanatuzungumza wanajisifia hapa. Wamekwenda skuli sijui Uingereza, wamekwenda skuli UK. Skuli gani huko UK unakwenda? UK skuli ambazo ziko zinalinganishwa na Ivy League Marekani ni Oxford and Cambridge. Nani alikuja kukuambia hapa kwa yeye kaenda Oxford au Cambridge? Mimi nimekwenda Marekani kule, nimekwenda Columbia University, Ivy League. Haingii mlevi wala mwendawazimu.
Kwa hiyo wanakosea kwa kuita mlevi.
Wanakosea sana. Mimi mnywaji tu, na zamani nilikuwa nakunywa sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya ubalozi.
We mnywaji tu. Ndio.
Na katika kazi ya ubalozi tunapenda kufanyiana shughuli karibuni kila siku kuna sherehe ya kwa mfano National Day ya nchi.
Ndio.
Mimi nimekwenda vitu vikubwa. Nilipokuwa Marekani kule, karibuni kila nchi na balozi Marekani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo karibuni kila siku mbili, wiki mara tatu mnaalikwa na balozi, inafanyika.
Kuna shughuli inafanyika.
Na kote mnakokwenda huko vyakula vizuri na kuna sharbat. Na sijapata kumuona balozi mimi alikuwa hatumii vile vitu.
Sembuse wewe.
Bwana wangu. Na yuko balozi mmoja Marekani. Yeye alikuwa balozi mmoja wa mataifa kule, Adlai Stevenson.
Ndio.
Alisema kwamba hii kazi ya kibalozi bwana, mtu yoyote alokuwa hajui nini maana ya protocol na nini maana ya alcohol hafai kwa balozi.
Basi siti neno hapo.
Usitie neno.
Sawa, siti neno.
Usitie neno.
Basi tutosheke na hayo kutoka hapa Zanzibar. Unatazama Black and White ya ZamaradiTV na mimi ni Stanislaus Lambert. Leo nilikuwa nikizungumza hapa na ndugu yangu Balozi Ali Abeid Karume ambaye wasifu wake ni mkubwa kidogo, na nimekuelezea awali kwamba huyu kwanza ni mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar, kwa maana ya mwanafamilia wa familia ya Mzee Karume. Lakini pia amehudumu balozi wa Tanzania kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na Italia. Amekuwa waziri wa miundombinu, waziri wa michezo na nafasi nyingine mbalimbali. Aliutaka urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi, na sasa anasema kwamba hafikiri tena kuutaka urais huo. Vinginevyo, asante sana kwa Kelvin nyuma ya kamera, na asante kwa wote ambao mmetutazama na wale ambao mnahakikisha Black and White inaenda hewani.